Shalomu mtu wa Mungu wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia sana kwenye vipindi vyetu pamoja na kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwenye kanisa la Foward in Faith kwa mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane. Na hapa katikati tulikuwa tukikwambia kwenye ibada zetu kwamba tupo kwenye process ya ujenzi. Sasa hivi unavyoona ndo taratibu yetu ya ujenzi imeshaanza. Yaani process ya ujenzi yenyewe imeshaanza. Kwa hiyo mambo ni moto, na sababu ya kuanza ujenzi upya ama kutanua kanisa letu hii ni kutokana tu na idadi ya waumini sasa imekuwa ni kubwa, haitoshelezi. Waumini kwa sasa wanaingia si chini ya 3,000 na kanisa letu lilikuwa lina uwezo wa kubeba waumini chini ya 1,000. Kwa hiyo kilichotokea kwa sasa tunalazimika kutanua kanisa letu kwa namna moja ama nyingine ili tuweze kupata idadi ya watu watakaoingia kanisani wapate nafasi ya kukaa na wakae vizuri. Na hivi unavyoona ndo msingi unaendelea, taratibu zishaanza, mainjinia wetu washafika, kwa sababu leo Jumapili ndio maana unaona kazi imesimama kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana kwanza, alafu kesho Jumatatu, alafu Jumatatu tunaendelea kama kawaida na hii kazi kwa ajili ya kutanua kanisa letu kwa haraka zaidi, kanisa liweze kutanuliwa na huduma iweze kuendelea. Lakini wewe unayenitazama sasa, unayenisikiliza, nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Una nafasi kuungana nasi kwenye huu ujenzi. Una nafasi pia ya kuchangia chochote kama sadaka yako ili tuweze kukamilisha ujenzi wetu kwa namna moja ama nyingine. Na kama utawiwa, unaweza pia ukatuma sadaka yako ya ujenzi kwenye namba ya mtumishi wa Mungu moja kwa moja Anthony Mkane, mbeba habari njema, ambayo ni 0756 7021, 0756 7021. Utatuma sadaka yako na Mungu atakubariki, kwa sababu hii ndo kazi ya Bwana yenyewe, na sadaka yako itapokelewa, lakini pia kwa imani yako sadaka hiyo Mungu atakubariki kama unaamini pia. Asante. Mimi naitwa Bryson Kivuli, pia niko pamoja na mtumishi wa Mungu, tunaendelea kubeba habari njema na zinaendelea kukufikia muda wote na saa yote. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pamoja na kutusikiliza kwenye redio yetu El Olama FM, inapatikana Makambako 101.3. Asante. Twenzetu kanisani sasa, mambo yako safi.